Mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Freeman Mbowe amesema kitendo cha serikali kukusudia kuanza kuwatoza kodi wafanyabiashara wanaoweka matangazo madogo madogo mitandaoni kusaka wateja ni kuwarudisha nyuma kiuchumi. Mbowe ametoa kauli hiyo ikiwa ni miezi michache imepita tangu serikali kutangaza kufanya mabadiliko ya sheria ndogo ili kuruhusu kukusanya kodi ya ongezeko la thamani VAT ya asilimia 2 hata kwa kampuni zisizo na ofisi nchini. Na Mheshimiwa Mbowe amezungumza hayo katika mtandao wake wa Twitter na kwa kusema kwamba kwa mtu aliyejielimisha kuwa kuhusu mabadiliko ya nne ya viwanda duniani ataelewa kuwa Tanzania mabadiliko haya yanaanza na biashara ndogo zinazoanza mitandaoni na kukomaa na kuingia kwenye mifumo rasmi baadaye. Inajihusisha pia wasio kwenye mtandao. Muuza mitumba anatafuta 2,000 au 3,000 anatarajia kufungua maduka siku moja, anatumia mitandao kutangaza na kutafuta wateja. Dalali wa nyumba na viwanja, wauza simu, electronics mfano AC, friji, makochi yaliyotumika na kadhalika, wauza nguo na vitambaa, wauza chakula, siwezi kuwataja wote hapa, ila isitoshe kuwa mtandao ni ulimwengu halali uliopo na biashara inashamiri. Hii ni hatua ya kwanza kuelekea urasimishaji wa biashara nchini. Serikali inayotoa grace period ya kodi kwa makampuni ya mitaji na mabadiliko, ndiyo serikali hiyo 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 imegoma kuwapatia wananchi wake ahueni kwa ajili ya ujinga tu. Vijana wengi ambao wamejiajiri kupitia mitandao ya kijamii, kuwatoza kodi kwa matangazo madogo wanayoyafanya kutafuta wateja ni kung'oa mizizi ya biashara ambazo ndio kwanza zinachipukia. Serikali hii inaendelea kujaza kodi kila sehemu, huku ikishindwa kwa kiwango cha kutisha kuibiwa na kufanya anasa nyingi kwa kodi ambazo Watanzania wamelipa kwa jasho na damu. Na mdhibiti na mkaguzi mkuu wa serikali amethibitisha kwa miaka mingi kila upenyo unaoweza kuwa na manufaa kwa wananchi na kawaida kwao ni chanzo cha tozo na kodi. Ndiyo maana ni ngumu kwa kijana kutoboa kwa jitihada zenu binafsi. Serikali hii imechoka, imeshindwa kuendesha nchi na njia pekee ni tuwapumzishe 2025 ili tutoe fursa kwa viongozi mbadala kupitia chama kilichojipambanua bila kuogopa kubaguliwa, kuteswa, kudhalilishwa na kuogopwa, viongozi wanaojua shida za nchi na kuthamini mchango wa kila mmoja wenu kwenye kuleta mabadiliko chanya kwa nchi yetu. Amesema hayo Mheshimiwa Mbowe katika mtandao wake wa Twitter na amezungumza kwa uchungu, maana serikali ilitangaza kwamba ifikapo hivi karibuni wataanza kutoza kodi katika mitandao ya kijamii kuhusiana na wale wafanyabiashara ambao wanafanya biashara mitandaoni. Sasa Mbowe ameamua kuchanganua hili vizuri na kuomba kwamba 2025 bwana, yeye kama mwenyekiti wa Chadema wanaomba wao wachukue jaramba hili. Sasa tuendelee kufuatilia sakata hili. Je, ni nini ambacho kitaendelea kwa Mheshimiwa Freeman Mbowe na serikali kuhusiana na ishu hii nzima? Mimi naitwa Lawrence Raphael. Nakumbusha tu usiache kuminya alama ya kengele na neno subscribe. Pia usisahau kushare na kila mmoja ili habari hii iweze kumfikia kila mmoja na aweze kuelimika kwa namna moja ama nyingine. Asante na kwa heri.